Ushubwadani front page. Story ya kwanza inamhusu Mandojo. Yeah. Nafahamu kwamba Mandojo na Domokaya, yani walikuwa ni watu fulani hivi ambao huwezi kumtaja mmoja kwa kipindi kile, but for now kila mmoja na trend yake, japo anaendelea kufanya kazi kawaida. Anasema makundi mengi kibongobongo yanavunjika kutokana na watu kuvimbiana, yani msanii mmoja anamvimbia mwenzie, hawajui kama uwepo wa mmoja unasaidia pia uwepo mwingine, na ndio maana crew inakuwa inafanya vizuri. Amen. Amekutana na kamera za eNewz, amenyosha maelezo kuhusiana na huo mchongo Mandojo.
Urafiki na ukaribu na kuvumiliana na kurekebishana na kuheshimiana na kutokuwa na tamaa ya kupata kuliko mwenzako na kuto kujigamba na kujiona mimi naweza zaidi kuliko mwenzangu, kwa sababu mnapojenga nyumba moja wote mna umuhimu. Asije wanondo akajiona yeye ana muhimu sana kwa sababu nondo yake ni ngumu sana akadharau mbao. Mbao inahitajika pia.
Kwa hiyo sasa hivi wanadharauliana, huenda ndio maana wengi wana.
Yes, alafu kikubwa tena kwenye mambo ya kipato. Unajua makundi mengi yanavunjikia hapo. Wanapokuwa hawana kitu wanakuwa wameshikana vizuri. Wanapopata tu. Umeona? Wanapopata tu tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo sasa yani ile ni shida, ni shida sana. Yani umaarufu unapoingia kila mmoja anaota mapembe, anajua kwani mfano kama mimi labda anasema Domokaya kitu gani? Kwani mimi si ndo wenyewe, mimi si ndo mtunzi labda, mimi si ndo nini? Vitu kama hivyo vinawafanya wavunjike faster.
Kwa hiyo ni vizuri wasanii kubebana bila kujali udhaifu wa mwenzio.
Yeah, ni kubebana na kujuana na kusomana mapungufu, kwa sababu sisi binadamu mnapokuwa wawili lazima mnakuwa mko na akili mbili hapo. Kwa hiyo katika akili mbili lazima msomane, mjue kwamba huyu mwenzangu huyu nikifanya hivi atakuwa fresh, lakini nikifanya hivi tutakosana, labda ana hasira sana au hana. Kwa hiyo mkishajuana utajua jinsi gani ya kuishi na mwenzako, kwa sababu mimi na Domokaya sio kama labda hatupishanagi, saa nyingine tunapishana, lakini katika kupishana kwetu tunajua thamani ya kuwa pamoja kuliko kuwa tuko tofauti. Umeona? Kwa hiyo tunahitajiana, tunamaliza tofauti zetu, basi maisha yanaendelea na kusameheana, kwa sababu kukoseana kupo.
Mnahitajiana.
Hata mke na mme ndani hawawezi kuishi bila kukoseana. Makundi mengi yanafeli kwa sababu kwanza uwekezaji unakuwa mdogo. Kwa sababu
Nyie mlikuwa mna hela kipindi mnaanza makundi yenu, kundi lenu.
hapana,
Lakini kilichowasaidia nini?
si kilichotusaidia ni uwezo wa muziki. Kwa sababu sisi mara ya kwanza tunakuja mjini hapa, Majani ndo alituona Arusha. Alipokuja akatuona tuna magita yetu. Kwanza alivyotuangalia hivi akajua hawa kama waimbi kwaya hawa bolingo. Umeona, unajua watu walikuwa wameshazoea ukiwa na gitaa lazima labda unaimba kwaya au unaimba. Sasa alivyotusikia akaona kabisa da hawa jamaa ni shida. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuanzia hapo akatupa lebo sasa Bongo Records.
Kwa hiyo kilichowasaidia ni uwezo wenu.
Uwezo tu ndio uliotusaidia.
Sasa hivi kwa nini unafikiri wengine wanafeli?
Wanafeli kwa sababu ya kuto kujielewa na uongozi wenyewe kutokuwa imara, kwa sababu kama uongozi hauko imara automatically label lazima ifeli. Kuna vitu vipya vizuri sana vinakuja, na tulishaingia studio tayari, tulishafanya mkono na TID, tulishafanya na Dada Lady Jaydee tayari tumeshafanya nyimbo mbili, na pia tuna nyimbo zetu kama Mandojo na Domokaya, na pia na single yangu nishatoa, nimefanya na Isha Mashauzi kama solo, kama umeshasikia inaitwa Cheche. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zinakuja nzuri. Tumeshaingia studio kiukweli, tuna kazi nzuri tayari tunazo mkononi. Kwa hiyo tunangojea kuzifanyia finishing to videos na nini, tuanze kupakua watu wetu wapate muziki mzuri, kwa sababu najua alimisi.
Lakini pia Mandojo bana amepiga story na eNewz tena, amesema kwamba wasanii wengi wa Kongo wamekuwa wakiutegemea muziki na ndio maana sometimes wanakuwa na stress, wanaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, but for yeye ameamua kustick na biashara zake tofauti na huo muziki ambao anaufanya, na hii inamsaidia sana hata kutokujiengage katika yale mambo ambayo ni mabaya mabaya. No, Mandojo kupitia eNewz again.
Ya, ni kweli mimi na deal sana na biashara, mimi ni mjasiriamali, nasafiri sana kiukweli, na naenda huko wapi China wapi.
Biashara gani hiyo?
Mimi nafanya biashara viatu. Nauza viatu vya ukweli vile high quality za kina dada, milaba, mi simple, mi high heels, unajua.
Biashara ilipi unarudi kwenye mziki mzee?
Hapana, unajua biashara na muziki ni vitu ambavyo vinaendana. Unajua Biashara inalipa na mziki unalipa.
Lakini hela ya fasta inakuja kwenye biashara.
Of course biashara ni hela ambayo inapatikana kila siku. Unajua, kwa sababu mziki huwezi kufanya show kila siku. Na hapo ndo wasanii wengi wanapokuja kufeli, kwa sababu wanakuwa wanategemea show. Sasa unapokuwa umekosa show miezi miwili mitatu, haujapata show, unafanyaje? Unaishije? Kwa sababu maisha haya yanajulikana, lazima uwe na hela kwa afford mambo mengi sana. Kwa hiyo kufanya vitu vingine inasaidia sana kuepuka, kwanza kuepuka hata mambo mengine mabaya, kwa sababu unakuwa uko busy na mambo yako, pia maisha yanakuwa rahisi. Kwa hiyo hilo ndo wengi utakuta wasanii wetu wa zamani hata na wasanii wengine tunafeligi hapo, tunashindwa kujiongeza kufanya vitu zaidi ya mziki.